Inaonyesha kabisa kwamba msanii HARMONIZE na lebo yake ya Konde Gang wamepania kinoma noma, na hiyo inakuja mara baada ya kumfufua upya kabisa msanii wake kutoka kwenye lebo hiyo aitwaye IBRAAH, msanii ambaye alikuwa kimya kwa muda mrefu hadi kusababisha mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki walikuwa wanaulizana ni kipi ambacho kimemkuta IBRAAH, kwa sababu ni msanii mkubwa na ameachia hit song nyingi kinoma noma kunako Bongo Flava, alafu ghafla tu akawa kimya. Wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda IBRAAH yuko mbioni kuondoka pale Konde Gang, kwa sababu tunafahamu kwamba lebo ya Konde Gang ilipitia kwenye misukosuko hapa katikati na wasanii wote wakaondoka, akabakia IBRAAH peke yake pamoja na CEO ambaye ni HARMONIZE. Lakini wengine wakasema kwamba labda HARMONIZE anamfanyia hujuma IBRAAH, ndiyo maana IBRAAH ipo kimya, lakini yeye HARMONIZE anaachia ngoma kila kukicha. Yani mambo yalikuwa ni mengi sana na sintofahamu ilikuwa ni kubwa kuhusiana na ukimya wa IBRAAH. Sasa hatimaye msanii HARMONIZE na lebo yake ya Konde Gang wametoka hadharani na kuutangaza ujio mpya kabisa wa IBRAAH. Ngoma mpya tayari imeshaandaliwa na leo inaachiwa. Ngoma inaitwa Dharau, humo ndani akiwa IBRAAH pamoja na HARMONIZE. Kwa hiyo hapo utaona kabisa ni kitu kikubwa kiasi gani ambacho kimeandaliwa kwa sababu ya mashabiki wa IBRAAH, lakini pia mashabiki wa Konde Gang. Kabla sijaendelea kuhusiana na story, mimi naitwa Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii IBRAAH mwenyewe ndo alikuwa mtu wa kwanza kuwasanua mashabiki zake kwamba ngoma yake anaiachia leo hii hapa saa 4 asubuhi. Aliandika kwamba IBRAAH featuring HARMONIZE saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo anaachia audio pamoja na video kwa wakati mmoja. Lakini pia page official ya Konde Gang iliposti na kuambia mashabiki kwamba wakae tayari tayari, ngoma ya IBRAAH akiwa na HARMONIZE inaachiwa leo hii hapa, ngoma inaitwa Dharau. Kitu kingine ambacho kimewafurahisha watu wengi na wanahamasa kuhusiana na hiyo video ambayo itaachiwa, mrembo Gigy Money na yeye pia amehusika kwenye hiyo video humo ndani. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba Konde Gang wamejiandaa kuweza kumpa nguvu kubwa kwenye ujio wake mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Ilipelekea mpaka mashabiki wa IBRAAH walishakata tamaa tayari, walikuwa wanasubiria tu kumuona IBRAAH siku wakitangaza kwamba ametoka Konde Gang, kwa sababu ukimya ulikuwa ni mkubwa ile mbaya. Na ukizingatia kwenye lebo zingine wasanii wanaachia ngoma kila kukicha. WCB tunaona wakina Zuchu wanaachia ngoma, wakina Mbosso, wakina Lavalava, kule pia Kings Music tunaona wakina Vanilla, wakina Tommy Flavour, wakina Keituga wanaachia ngoma, lakini kwa upande wa Konde Gang mambo yakawa ni kimya sana kwa upande wake IBRAAH. Sasa hatimaye HARMONIZE ameamua kuwaweka wazi mashabiki kwamba IBRAAH yupo na tayari ngoma yake hiyo hapo, na yeye yupo humo ndani kwenye hiyo ngoma, ili kuweza kutia uzito mkubwa na watu waweze kuifuatilia ngoma hiyo kwa ukaribu zaidi. Mwaka 2024 umeanza kwa kasi kinoma noma. Nadhani unaona project nyingi sana zimeshaachiwa mpaka muda huu hapa, na kila msanii anamuonesha ubabe mwenzie kwamba yeye ni mkubwa kuliko upande wa pili. Kwa utaona kabisa kwamba game la Bongo Flava linazidi kuchangamka kila kukicha. Sawa, HARMONIZE pia kupitia Insta story yake alishare video ikimuonesha IBRAAH akiwa yupo location ana shoot. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba alishaanza kuandaa mashabiki tangu hapo mwanzo kwamba IBRAAH yupo na wako sawa tu na hawezi kuondoka pale Konde Gang. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Mali Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.